Naitwa Mchungaji Dr. Enock Mlyuka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCare, inayojihusisha na masuala ya kutoa elimu ya masuala ya ndoa kwa wanandoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia ushauri kuhusu masuala ya ndoa na uhusiano na elimu ya maarifa ya nyumbani na stadi za kazi kwa vijana. Nikukaribishe uweze kutazama na kusikiliza video hii ambayo inazungumzia mada muhimu inayosema fahamu mahitaji ya mume na mke katika ndoa.
Maagano. Ndoa ya Kikristo ni maagano, maana yake nini? Kiapo binafsi mbele za nini? Za Mungu. Hamjaweka viapo nyinyi? Simeweka viapo. Uliweka kiapo kwa nani? Kwa mchungaji, kwa Mungu? Unaweka kiapo kwa Mungu ambaye ndio shahidi namba moja. Mchungaji ni wakili wa Mungu wa kuhakikisha lile agano linatolewa. Ndoa ya Kikristo ni maagano, utayari wa kumpokea huyo mtu na madhaifu yake, kuishi katika raha na shida, katika ugonjwa na afya, na kuheshimiana. Unapooa mtu unaoa mema yake na madhaifu yake. Unapoolewa na mtu unaoa mema yake na madhaifu yake. Huoi mema tu, kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika. Kila binadamu ana mazuri yake na mapungufu yake. Unapomwoa mtu sasa, maana yake uko tayari hata yale madhaifu yake kuyabeba. Fahamu hiyo, ndio ndoa ya Kikristo hiyo. Ndio maana Biblia katika Malaki 2 mstari wa 13 na 14 nasema, huyo mke huyo, huyo mume huyo uliyefunga naye ndoa na kutoa maagano, huyo ni mke wa agano. Ndio maana siku zote mke wa kwanza hata itokee nini hawezi kuwa kama mke wa pili. Mke wa kwanza ni wa kwanza tu. Narudia tena, mke wa kwanza ni wa kwanza. Na mume wa kwanza, mume wa ujana wako ni mume wa ujana wako tu. Hatatokea kama yeye. Narudia, hatatokea kama yeye. Hata ukimwacha, lakini hatatokea kama. Malaki 2:13, 14. Mke na mume wa agano, na Mungu anakuwa shahidi wa agano. Kwa hiyo tunapofunga ndoa tunaweka maagano. Mathayo 19 mstari wa ngapi? Wa 6. Pamoja kwamba zipo sababu zinazoweza kupimwa na kusababisha ndoa ivunjwe, lakini bado kibibilia na Kikristo, pamoja na hizo sababu zote, haziondoi ukweli kwamba agano limefanya nini? Limevunjwa. Inaeleweka hapo? Pamoja kwamba ziko sababu zinazoweza kupelekea ndoa ivunjwe, lakini ukweli Kikristo na kimaandiko ya Mungu, ukweli utabaki pale pale kwamba kuachana ni kuvunja nini? Maagano. Sababu zinaweza kuwa ni halali, sawa sawa, yaani ni genuine reasons ambazo zinapelekea ndoa lazima ifanye nini? Ivunjwe. Kwa sababu hata sasa zipo ndoa zina migogoro, migogoro inashughulikiwa miaka na miaka, inafika hata kanisa lenyewe linafanya nini? Linashindwa kutatua hiyo migogoro. Na kanisa likishafikia hatua hiyo, nasema linarudisha wapi? Mahakamani. Mahakama iweze kufanya maamuzi inavyoona inafaa kisheria. Ndio mara nyingi tunasema hivyo. Maana kanisa limefanya nini? Limenawa nini? Mikono, kama nani yule aliyenawa mikono wakati wa kusulubishwa Yesu? Pilato. Na kanisa nalo linageuka kuwa nani sasa? Pilato. Linanawa nini? Mikono, linapeleka wapi? Mahakamani, kwamba sisi hatukupewa kazi ya kuvunja ndoa. Mliopewa kazi ya kuvunja nini? Ninyi. Kikombe hiki kitu epuke. Likifika mahali linaona sababu ni genuine na ni kweli, ni muhimu, na kwa hali ilivyo hii tunaona hii ndoa hairekebishiki tena. Hii ndoa ni kwanza ilishavunjika siku nyingi, lakini kanisa tujapewa mamlaka kuvunja nini? Ndoa. Watairudisha wapi? Mahakamani. Ndugu zangu, mfahamu, ndoa hata kama inafungwa kanisani, ndoa hata kama inafungwa msikitini, lakini inafungwa kwa mujibu wa sheria ya nchi hiyo ya ndoa. Ndoa zote zinafungwa kwa mujibu wa nini? Sheria. Ndio maana kuna msajili wa ndoa, kuna Rita pale, Anasajili ndoa zote zinazofungwa. Na RITA huyo huyo ndo anayetoa vibali vya watu kufungisha nini? Ndoa. Yaani yeyote anayefungisha ndoa haijalishi yuko dini gani, kwa mujibu wa sheria lazima apate kibali cha kufungisha ndoa wapi? RITA. Kibali cha maandishi na kina expire date. Muda ukiisha lazima urenew. Kwamba ndoa yote inayofungwa inafungwa kwa mujibu wa sheria, na anayefungisha ndoa hiyo anatambulika kisheria. Na ndoa kabla haijafungwa lazima itangazwe siku 21 kisheria. Yote ni mambo ya sheria. Haijalishi iko kanisani au haiko wapi. Sheria. Na vyeti vya ndoa vinatoka wapi? Serikalini. Mnaweza kuwa na vyeti vyenu vya kanisa, lakini cheti kinachotambulika ni kipi? Cha serikali. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya mambo naona ni muhimu yafahamu. Kwa hiyo likitokea tatizo kwa wanandoa hawa litapimwa kwanza kwa mujibu wa sheria pia. Unaona hiyo? Kwa mujibu wa nini? Sheria. Halafu unakuja sasa kwa mujibu wa imani ya dini hiyo. Dini na yenyewe inasemaje kuhusu nini? Ndoa. Ndio maana unakuta mahali pengine nyinyi mlifunga ndoa kanisani eh. Mgogoro wenu kwanza ukaanzia wapi? Kwanza kanisani kule, kanisani ndio tuletee nini? Taarifa. Simeshasikia hizo taratibu? Kwa sababu hiyo. Kwa hiyo pamoja kwamba sababu zinaweza kuwa ni nini? Ni halali. Lakini kanisa halijapewa mamlaka ya kuvunja nini? Ndoa. Kwa hiyo wao wakifika hatua wanaona hii ndoa hairekebishiki, wanachokifanya ni kupeleka kwa yule mwenye dhamana kisheria ya kuvunja nini? Ndoa, na mwenye dhamana hiyo ni nini? Ni mahakama. Ndio maana mnakuta hata leo kuna ndoa za Kikristo zilizofanya nini? Zilizovunjika. Ni kwa minajili hiyo. Lakini kusudio la Mungu na kusudio la kisheria na kusudio la Ukristo, watu wakioana ni mpaka kifo kitakapo watenganisha. Lakini kanisa halipendi na haliruhusu waumini wake waoane afu waachane, kwa sababu sio kusudio la ndoa, ila kwa sababu ya ukengeufu wetu kama binadamu inabidi watu wanafikia hapo, lakini sio matazamio ya Mungu, lakini pia sio matazamio ya nini? Ya kanisa. Tunatazamia watu wafurahie maisha ya nini? Ya pamoja katika maisha yao.